Bwana, nitume mimi Bwana. Midomo yangu michafu sana, uichome kwa kaa la moto, unitakase. Uichome kwa kaa la moto, uitakase. Unitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Utawala, unapoangalia governance na management ya kanisa, masuala ya kiuongozi, ya kiutawala na masuala ya kiroho kwenye kanisa letu, sio watumishi wa madhabahuni peke yao. Na sisi kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ile checks and balances inafanya kazi vizuri sana, kwa sababu mchungaji kama mchungaji hayupo mwenyewe na kujifanyia mwenyewe. Ana vyombo huko vinavyomtizama pia na ambavyo vinamsaidia kwenye maamuzi. Kwa hiyo tunafanya kwa kushirikiana sana. Kwa hiyo uongozi wa kanisa kwetu sisi unahusisha watu wa madhabahuni na wasio wa madhabahuni, na huo unakuwa ni utume, ukuhani kwa watu wote, kila mmoja kwa nafasi yake aliyopewa. Huko mnaniwakilisha kwenye jumuiya zenu husika. Sasa wewe hauwi sehemu ya tatizo, wewe unakuwa sehemu ya suluhisho. Kwa kama kiongozi, wewe ni suluhisho. Wanapolia kule, huungani nao kulia. Unakwenda msalabani, Mungu nipe hekima, nipe utulivu, nijibu nini, niseme nini kwa watu hawa. Wanaposikitika, huungani nao kusikitika. Unakwenda msalabani, Yesu nipe hekima, umenipa kuwaongoza, nikaseme nini? Wanaponungunika, hununguniki nao. Unakwenda msalabani kwa sababu umepewa. Ukiungana nao, nani mwenye suluhisho na nani kiongozi? Uongozi unabidi uwe na wanasema kifua, tena kifua cha kubeba mambo. Wakati fulani utarushiwa wewe madongo, huhitaji kujitetea ili uonekane mwema na msafi. Ukirushiwa madongo, unayabeba, unayapeleka msalabani. Unafanya kwa nia njema, kwa nia thabiti, unafanya bila kuwa na kisilani na mtu, unafanya kwa kufuata taratibu zinazotakiwa, unafanya kwa kiwango cha neno la Mungu kama unavyolifahamu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu atasimama upande wako. Huhitaji kujitetea sana, kujieleza eleza sana ili uonekane sio tatizo lako, ni tatizo la mzee wa kanisa. Kama kiongozi hupaswi kufanya hivyo. Acha Mungu mwenyewe ajitetee, atakutetea na wewe. Wewe fanya kilicho sahihi, kilicho sawa, bila hila, alafu Mungu mwenyewe asimame. Kwa ndio nikasema basi niweze kutoa utangulizi huu na kuwashirikisha haya. Nilikuwa nikisema primus inter pares, first among equals. Kuwa kiongozi haimaanishi wewe ni binadamu zaidi ya hao unaowaongoza, haimaanishi una akili zaidi ya unaowaongoza, haimaanishi wewe ni wa kiroho zaidi ya unaowaongoza, haimaanishi una hekima zaidi ya hao unaowaongoza. Umeweka kutunza order Kwamba katika masuala haya ya kiroho na masuala ya kiutawala kwenye jumuiya yaende kama yanavyotakiwa, na sio kila kitu kuibuka kulia na kushoto na kuweka milango ya ibilisi kutufarakanisha. Wewe uko pale kusimamia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kinavyotakiwa, na hivyo kusimamia maamuzi ya vikao vyenu na makubaliano ya vikao na kwa namna ambavyo mnaongozwa na kitabu cha mwongozo. Hekima kupokea changamoto, unazipokea, usijitetee sana, ndio tatizo letu. Salemu mwenyekiti, asante. Jumuiya ya okay. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, mmechaguliwa na washirika wenzenu katika jumuiya zenu husika kushika wajibu wa uongozi kwa nafasi ya kila mmoja alionayo. Sasa sikilizeni maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu. Washirika, naomba tusimame.
Basi ndugu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kuwa mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha za aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kama lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Washirika, naomba tuketi. Mungu awabariki mpate kuzingatia maneno hayo maishani mwenu. Wajibu wenu ni kama ambavyo upo katika vitabu vyetu vya mwongozo wa vikundi vya ibada za nyumba kwa nyumba. Ukasome ukaelewe nafasi ya kikundi Nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya katibu na kadhalika na kadhalika. Niwaulize sasa, mnakubali kupokea wajibu wa kuwa kiongozi katika jumuiya husika kwa msaada wa Mungu? Kama ndio, jibu ndio. Mungu atusaidie. Naomba mgeukie washarika. Hapo hapo tu geuka. Ndugu zangu wapendwa washarika, kupitia jumuiya zetu ndio tuliowachagua hawa viongozi ili waweze kutuongoza. Je, mpo tayari kuwatii na kushirikiana nao katika wajibu huu wa uongozi katika jumuiya zetu? Kama ndivyo, na tujibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Naomba mgeukie madhabahuni. Mungu awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu. Na sasa ninawaingiza rasmi katika wajibu wa uongozi katika jumuiya zetu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa tena hawa viongozi katika usharika wetu wapate kuongoza jumuiya zetu na watu wote. Tunakusihi wajalie busara katika uongozi wao ili watende yote kwa unyenyekevu. Uzibariki nyumba zao, nuru yako ipate kuwaangaza wote wanaowazunguka. Utusikie katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Yesu Kristo yeye ambaye ameanzisha sasa kazi njema mioyoni mwenu, pekee akaitimilize hata pale shauri lake litakapokuwa limetimia kwa kipindi ambacho amewaweka, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anasema basi uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na mwenende kwa amani ya Bwana, mkamtumikie yeye kwa furaha. Amen. Sasa mengi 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 kwa viongozi wetu hawa. Matatu nayo ni kusoma makablasha ya mkutano mkuu na kuongoza wanajumuiya makablasha ya mkutano mkuu. Ndio assignment yenu hiyo. Kwa wakati na yaje kwa wakati. Mnachukua tarehe 21, tarehe 28 saa 10 hayo yamekwisha rejea. Mungu awabariki sana sana sana. Naomba basi mimi nitakuwa nawapa mkono hapa. Teolojia karibu atawapa mkono kuwakaribisha rasmi kwenye utumishi wa madhabahuni pamoja na sisi, na mna access ya moja kwa moja kwetu. Kwa mnatupigia, unaandika message tu. Sisi hatuna shida. Sasa hapa wale wakamati ya uinjilisti, maana kamati ya uinjilisti ndio Gondwe. Wewe kwa niaba ya sisi sote kwenye baraza la wazee. Semina inaandaliwa kwa ajili ya viongozi wote wa vikundi na baraza la wazee, tutajumuika pamoja. Kwa hiyo tayari inaandaliwa huko. Sasa tutaanzia huku tu, nitakupa karibu sana.